Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, ukweli wa mambo useme kwamba mambo yameharibika kwenye ground, ambapo viongozi wa serikali ya Rais William Ruto wanaendelea kujipata kona mbaya, ambapo sasa Wakenya wamekataa serikali ya Rais William Ruto. Mbona anasema hivi mtazamaji? Nataka tuweze kutazama video hii ambapo Dennis Itumbi aliweza kuonyeshwa kivumbi wakati ambapo alikuwa anahutubia waombolezaji kwenye mazishi ya mchekeshaji KK mwenyewe, na ambapo wengi wa wale ambao walikuwa wanaomboleza, yani content creators, waliweza kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Dennis Itumbi wakati ambapo alikuwa anazungumza, na hata akalazimika kuweza kukatisha hotuba yake wakati ambapo alikuwa anahutubia wale ambao ni waombolezaji. Hebu tuweze kumsikiza tu Dennis Itumbi akiweza kupingwa na wale ambao ni wachekeshaji ambao walikuwa wanahudhuria mazishi.
Kwa ile Digital Creative Circle ili tuhakikishe kwamba mko na pesa ambayo mnatumia kwa sasa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho.
Naomba tafadhali.
Hii familia kama ambavyo imesemwa ni familia, na nilikuwa hapa jioni. Kwa hii familia kuna msichana ambaye anaitwa Mary Mweni ambaye KK alikuwa anasomesha, na wakati nilikuwa hapa jioni mama yake aliniambia kwamba amemaliza bakery, amemaliza course ya bakery na angependa kufanya hospitality katika university, na nimechukua hiyo jukumu kuhakikisha kwamba atamaliza hiyo masomo yake ya university mpaka mwisho. Jambo la pili, Kafengo, sijui Kafengo kuja tafadhali. Kafengo amekuwa anafanya kazi na KK mwenyewe, na watu wengi sana katika mitandao wameniambia kwamba huyu Kafengo tusaidiane na yeye. Sasa mimi nitachukua Kafengo.
Wow, thank you.
Ili nimpatie kazi.
Thank you.
Nimpatie kazi ili aweze kutusaidia kuaddress mambo ya digital content creation. Na ni ufunuo na hiyo kuanzia Monday. Ya mwisho, Mungu awabariki na awaweke.
Amen.
Na tutaendelea kusupport content creation because we have a duty to ensure that content creators earn their money. Don't just make noise. Come and help us to also do the same. We have created stuff and value for digital creators. You can shout all you want, but these content creators need money in their pockets, and we will ensure money gets into their pockets. God bless you and keep you.
Asante mheshimiwa.
Thank you. Asante.